Kupitia kwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, hapa namzungumzia Ali Kamwe, yeye ametangaza rasmi kuwa Dar es Salaam Young Africa kwa sasa haina malengo yoyote na wanasubiri makundi yatapopangwa kupitia kundi na kutambua nani amepangwa naye. Hivyo basi klabu ya Dar es Salaam Young Africa itaingia kwenye mikakati ya kujua nini malengo ya klabu na kuandaa mipango kazi ya kuhakikisha malengo yanatimia. Maana huwezi ukawa na malengo kwamba nataka nifike hatua fulani ili hali huna mikakati yoyote ya kukufanya ufike hapo. Licha hayo, amewataka mashabiki wawe wavumilivu, maana lengo la kwanza la kufika group stage limeshakamilika, na hii ni baada ya miaka 25 Dar es Salaam Young Africa ikiwa haijaonja utamu wa group stage katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, na hii imetimia. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni lengo la kwanza limetimia. Kwa sasa hawana lengo la pili, na baada wanasubiri makundi yatapopangwa kwa kutizama nani aliyepangwa naye kwenye kundi. Hivyo basi klabu ya Yanga kupitia uongozi wake watakaa pamoja na kujua nini kifanyike, malengo yetu ni yapi na ni vipi tutatimiza malengo yetu. Hivyo basi Yanga watakuwepo pale Salamander Tower ikiwalika waandishi wa habari kutoka media mbalimbali na kusubiri makundi yatapopangwa. Hivyo basi baada ya kupangwa makundi, Dar es Salaam Young Africa watakuja na malengo mapya na kuwataka wananchi wawe watulivu katika kipindi hicho. Kwa sasa Dar es Salaam Young Africa haina malengo yoyote na wanajiandaa kwa michezo za ligi kuu na michezo mingine ambazo zitakuwepo mbele yao. Kwa sasa timu ipo kambini ikiendelea na mazoezi kujiandaa na ligi kuu, na hii ni baada ya kuingia katika hatua ya makundi kwa kuitoa Al Hilal ya Sudani kwa jumla ya goli 3-0, huku ugenini ikishinda goli 2-0 na nyumbani ikishinda goli 1-0. Kwa hiyo wanayanga wanapaswa kusubiri baada ya kupangwa makundi, watakuja rasmi na malengo yao na mbinu ya kufikia malengo hayo. Ali Kamwe akizungumza na waandishi wa habari ameyatoa hayo bayana na kusema kwa sasa Dar es Salaam Young Africa hawana lengo lolote na wanasubiri nani atayepangwa naye, na kwa kumtambua nani aliyepangwa naye, hivyo basi watapanga malengo na mbinu za kutimiza malengo yao. Wananchi wanapaswa kuwa na wavumilivu katika kipindi hiki cha kusubiri nini ambacho kinakuja kutokea, na Dar es Salaam Young Africa watakuwepo pale Salamander Tower na waandishi wa habari wakishuhudia mkeka unavyopangwa, na hapo ndipo jopo la Dar es Salaam Young Africa watapojifungia ndani na kuandaa mbinu na mikakati ya kufikia malengo watayoyapanga upya. Asante sana kwa wewe mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe na kushare, comment, kulike. Asante.